Hizi ni habari njema kwako wewe ambaye umevunjika moyo, umekata tamaa, haujui ufanye nini, umefika njia panda. Yesu Kristo anasema bado liko tumaini. Liko tumaini kwako wewe ambaye umefika njia panda na hujui ufanye nini. Yesu Kristo anakupenda. Wewe ambaye unatokwa na machozi, wewe ambaye hujui ufanye nini, wewe ambaye umewafata watu ukawaeleza mambo yako lakini bado haujapata majibu. Yesu Kristo anasema bado liko tumaini. Usikate tamaa wala usivunjike moyo. Yesu Kristo anakupenda. Yesu Kristo alikufia pale msalabani. Yesu Kristo anakuja na uweza wake ukiamini ya kwamba anaweza katika maisha yako. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, katika nyakati hizi za dunia hii, katika nyakati hizi ambazo kila mtu amefika mahali anatafuta namna yake ya kuishi, anatafuta namna yake ya kufanikiwa, huko ndiko kuna kuvunjana moyo, huko kuna mabaya mengi. Ehe. Lakini Yesu Kristo, saa za kusalitiwa, saa za kuachwa peke yako, saa zile za kuonekana wewe si kitu, lakini Yesu Kristo anakupenda, anataka wewe leo uanze kujua na wewe ni wa thamani. Na ndio maana ukisoma katika kile kitabu cha Ayubu, Ayubu 14 mstari wa 7 anasema, kwani yako matumaini ya mti kwamba ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Haijalishi uko katika mazingira gani, neno la Mungu limekuja siku ya leo, inakuambia bado liko tumaini. Hata kama biashara yako imefika mahali imeharibika, kama kazi yako imefika mahali imekufa, Yesu Kristo anasema usikate tamaa, usivunjike moyo, bado liko tumaini. Liko tumaini kwa Yesu Kristo. Umekaa na kutafakari mambo yaliyokuvunja moyo, mambo yaliyokukatisha tamaa. Yesu anasema bado liko tumaini. Acha kuilisha nafsi yako mambo yasiyofaa, mambo yaliyokuvunja moyo, mambo yanayokukasirisha. Yesu Kristo anakutaka kuanzia sasa uanze kutafakari neno lake, tafakari ukuu wake katika jina la Yesu Kristo. Utamwona Mungu katika kazi yako, utamwona Mungu akikupa amani, utamwona Mungu akikupa furaha, utamwona Mungu katika mipango yako yote. Yesu Kristo anakupenda sana, na ndio maana anasema katika kitabu cha Ayubu ile 14:7 hapa chini anasema, kwa harufu ya maji litachipuka tena, kwa neno hili utachipuka tena hakika, kwa neno hili utachipuka tena hakika yake. Sikiliza, wakati unaponisikiliza kutoka hapa nilipo na hapo hakuna umbali wowote. Roho Mtakatifu atakugusa hapo ulipo, atakuonekania katika njia zako zote, katika mipango yako yote. Utamuona Mungu katika kila jambo, katika jina la Yesu Kristo. Na yote katika yote, Yesu Kristo anakupenda. Haijalishi wewe ni mlevi, haijalishi wewe ni kahaba, haijalishi wewe ni mtu aina gani, wewe ni mdhambi kiasi gani. Anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuliwa na kulemewa na mizigo, nami Yesu Kristo nitawapumzisha. Dunia yaweze kukuhangaisha, dunia yaweze kukukataa, ndugu zako waweze kukukataa, lakini Yesu Kristo anakukaribisha kwake, anakupenda mno, anakupenda sana. Njoo kwa Yesu. Yesu Kristo anakupenda. Anasema bado lipo tumaini ya kwamba mti ukikatwa utachipuka tena. Japokuwa mizizi yake imekufa katika mchanga, anasema kwa harufu ya maji utachipuka tena. Na mimi nakwambia kwa neno hili kuna kuchipuka tena, kwa neno hili kuna kuinuka tena, kwa neno hili. Hizi ndizo habari njema za ufalme wa mbinguni. Wakati dunia imekukatisha tamaa, wakati mazingira haisi rafiki kwako, Yesu Kristo anasema bado liko tumaini, njia ipo tena, nuru kuu itakuangazia hakika katika.